Kadhalika tufahamu kwamba an-niyya mahalluha alqalb, niyya tunaizungumzia hapa mahala pake ni moyoni. Ndivyo wanavyosema ulama, nia ni maazimio ya kulifanya jambo fulani ambayo hukita katika moyo wako, na nia haiwi matamshi, nia haitamkwi, watalaffudhu biha bid'ah. Ulama wanasema na kuitamka nia ni bid'ah, ni mamoja fi salah au fi siyam. Ni mamoja kuitamka nia katika sala kama inavyoshuhudiwa kwa Waislamu wengi misikitini, wanapokuja kuswali wakasimama katika safu, utawasikia baadhi yao wakitamka nia, nawaitu fardha kadha adada kadha min arrakaat imaman ma'muman Allahu akbar. Matamko yale ya nia haya ni makosa, hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika katika siyam, nia ni nia na si matamko, haitamkwi. Lakini leo sisi katika miji yetu ikifika Ramadhan watu wanatamkishwa nia, watu wananuizwa bwana. Mashekhi wana dakika maalumu baada al-isha na kabla ya salati tarawih, pale pana dakika maalumu za kunuiza watu. Shekhi atasema au ni imam na maamuma atafuata pale, watu walio msikitini pale, na wengine wako nje ya msikiti hata hawaswali, hajaingia kuswali lakini anasubiria nia, kwa sababu anajua kabisa nisiponuia hapa leo saumu yangu ya kesho itakwenda arjojo, hakuna kitu. Sasa mtu hajaswali lakini yuko nje anasubiria matamko ya nia. Bibi zetu walikuwa hata kama wanapika daku, akishamsikia shekhe huko bismillahir rahmanir rahim, nawaitu watu nawaitu sawma ghadin sawma ghadin fardha shahri ramadan fardha shahri ramadan hadhihi sana hadhihi sana an adai lillahi ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa wale wenyeji wa Moshi wanaowajua mashekhe hawa rahmatullahi ta'ala alayhi wa ghafara Allahu lahu. Bibi zetu wale wakijitupia mitandio kwenye, wakiwa katika upishi wa daku kwenye majiko huko, nao wakitamka nia wanazingatia hilo jambo. Hebu jamaa zenu, watu wananuizwa huko, wewe watu wanapitia. La, hadhihi bid'a, hili halikuthubutu. Nia ni kuweka maazimio tu, na wala huna sababu ya kutamkishwa na shekhe. We mwenyewe kesho alhamdulillah naamka nimefunga, kama vile ambavyo kila siku unayofunga umeweka chaguo lako la futari, wala hakuna shekhe aliyekwambia kesho mihogo, tambi kidogo, usikose vibibi. Amekwambia nani? Lakini mwenyewe na familia yako una nia, pengine wewe una nia yako, kesho nitafuturu kitu fulani, ushajipanga mwenyewe. Ukiamka unatekeleza tu. Mbona utamki ukienda sokoni wakati utoka nyumbani? Sio nia hiyo. Haya ni mambo ya kilimwengu, natolea mfano tu wa kuzikurubisha fahamu zenu. Ama katika mambo ya kiibada hili jambo halina mafundisho. Kama utafanya hayo katika mambo ya kidunia, umeamua hivyo ndio maisha yako haya, labda kabla ya kwenda sokoni ukawa unajisemesha, natoka leo na kwenda hapo Manyema, utanunua mihogo, nyanya, vitunguu na nini tena, magimbi, haya naenda sasa. Hiyo ndio nia. Sasa katika mambo ya kiibada lazima tupate mafundisho. Kwa hivyo nia hazitamkwi, ni mambo yanafungwa katika moyo.